Mtihani katika maisha yako. Mwanamama anatakiwa aongozwe, mtoto anatakiwa aongozwe, na masala mengine pia yanahitaji uongozi. Ili mradi kila jambo manake linahitaji uongozi, na Allah ametuwekea. Ukiangalia katika makazi ya watu kuna mjumbe sijui ya nyumba kumi, huyu ni kiongozi. Ukija mara kuna mwenyekiti, ukija mara sijui kuna meya, mara kuna diwani. Subhanallah, ni uongozi wa Mwenyezi Mungu ameuweka. Kwa nini wewe ukatae kiongozi katika maisha yako? Sema la ilaha illa Allah. Kwa nini wewe ukatae kiongozi katika maisha yako? Ikiwa wewe utakataa kiongozi, basi unamkhalifu la ilaha. Mwenyezi Mungu ndo amepangilia, maana yake Allah ndo ameweka utaratibu na kumfuata kiongozi. Hai kwamba labda huyo kiongozi anajua sana, hapana. Huyo kiongozi yeye ameteuliwa tu kwa ajili ya kuongoza watu, si kwamba anajua sana. Hata huyo mume wako pia si kwamba anajua sana. Yawezekana wewe ni msomi, umesoma, lakini yeye hakusoma hata darasa moja. Kuna utofauti hapa, mtu aliyesoma na asiyesoma. Na tunajua ya kwamba mtu anaposoma anakuwa na maarifa, lakini mpe cheo chake kwa kuwa Allah ndo amepanga hivyo. Mpe cheo chake kwa kuwa Allah ndo amepangilia hivyo. Leo kuna akina mama hapa wanadharau waume zao kwa sababu wamekwama kimaisha. Anasema ukiangalia watoto nawasomesha mimi, mimi ndo naendesha kila kitu, wewe huna lolote bwana, kaa barazani hapo, nisaidie kupeta mchele bwana, chukua vitunguu hivyo katakata. Subhanallah, unamdhalilisha mume wako kwa kumburuza buruza na kumfanya kwamba kama ni rofa vile, hana maarifa, hana akili. Ni kiongozi wa mpe haki yake kwa kuwa Allah ameshasema tayari. Subhanallah. Kwa hiyo huu uongozi una take advantage katika maisha yetu, una take advantage katika maisha yetu ya kidunia na maisha yetu ya akhera. Sisi katika dini kiongozi wetu ni Rasulu Mtume Muhammad. Ukienda kule kwa Malaikatur Rahman kuna Jibril, kuna Mikail, Israfil, Azrail. Hawa wote kiongozi wao ni Sayyidina Jibril. Huyu Jibril kwa nini amepewa uongozi? Subhanallah, naye pia ametajwa katika Qur'an. Ni Jibril huyu ana mambo yake, ana vile ambavyo Mwenyezi Mungu amempa. Angalia katika Qur'an Jibril alipozungumziwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza Jibril, anasema dhi quwwatin 'inda dhin 'arshi makin muta'in thumma amin wama sahibukum bimajnun wa laqad ra'ahu bil ufqil mubin. Huyo ni Sayyidina Jibril. Ana nguvu. Kwanza ana mbawa 600 katika mwili wake. Ukiangalia upande wake wa kushoto, ukiangalia upande wake wa kulia, ana mbawa 600 huyu. Subhanallah, akizikunjua mbawa zake zinafunika ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu amempa uwezo, amempa nguvu. Huyo huyo Jibril ambaye tunamzungumzia hapa ndo alienda kuteketeza kijiji cha Sadum, kijiji ambacho alikuwa anaongoza Nabii Allah Lut alayhi wassalatu wassalam. Mitume hawa wamefikwa na maswaibu makubwa kabisa. Nabii Allah Lut, ukiwasoma watu wa Lut walifanya disaster, walifanya maafa katika miji hiyo. Watu wake, watu wa Lut hawa hawakutaka kumsikiliza Nabii Allah Lut. Walikuwa ni watu ambao walifanya maasi, maasi ambayo mpaka sasa watu wanaendeleza. Subhanallah. Katika kaumi Lut walipatikana wanamume ambao walikuwa ni wenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bimaana walikuwa wanakutana wao kwa wao, wanamume hao walikuwa hawana shida na mwanamke, hawana haja ya mwanamke, hawana haja ya kuoa hao. Subhanallah, wao walikuwa wanatakana wao kwa wao katika falme ya Nabii Allah Lut alayhi wassalatu wassalam. Na kuna baadhi ya watu wanaogopa kuwaita watoto wao, mtoto wake kumuita Lut, mtu anamuogopa, anaogopa. Anasema mtoto wangu mimi siwezi nikamuita Lut. Eti ukiuliza nini? Huyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anaongoza watu wa kaumu Lut, walikuwa na maafa yao na mambo yao ambayo kwamba waliyofanya. Kwa hiyo tunaogopea mtoto wetu naye asije akawa ni miongoni. Haya ni katika majina mazuri, kwa sababu huyu ni nabii, ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Huyu ni mtume wa la ilaha illa Allah. Yeye alitumwa kwa ajili ya kuwaongoza watu. Hao watu ndo walifanya machafu, hao watu ndo walikuwa wako sawa, vichwa vyao vibovu, walikuwa wanafanyia na habari ambazo zisizokuwa za msingi, madhambi makubwa makubwa mazito, walikuwa wanaingiliana wanamume kwa wanamume. Subhanallah. Hapa tunamzungumzia Sayyidina Jibril. Ni nini ambacho kwamba alichokifanya katika kijiji cha Sadum? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala salaka Allah Sayyidina Jibril, alimpeleka Sayyidina Jibril katika kijiji cha Sadum. Moja kwa moja alifika na akakutana na Nabii Allah Lut. Akamwambia, vipi, kuna habari gani? Anasema habari kama unavyoziona. Kuna watu bwana hawana mpango wa kuoa bwana. Hawa watu tayari wameshakata kamba, wanafanyiana habari hizi wao kwa wao. Nishawasema, nishawaambia na watoto wangu wa kike hapa, lakini wananiambia kwamba hawana mpango wa kuoa, hawana haja, wanahitajiana wao kwa wao. Subhanallah. Na wale watu walivyokuwa na roho mbaya na yale mambo waliokuwa wanayafanya baada ya kuona malaika wameingia katika kijiji chao, maana waliingia katika jumbili la kibinadamu. Walipoingia wakaanza kuwatamani. Subhanallah.
Wakapeana taarifa kijiji kizima kile cha Sadum, wanasema wageni wape bwana wameingia, wamekuja mahandsome boy. Sasa hawa mnaonaje tuwaingize katika kundi letu? Inna lillahi. Waliwatamani wakasema na hawa pia inabidi waingie katika system ambayo sisi tunayoifanya, pasina kutambua kwamba wale ni malaika na Mwenyezi Mungu ndo aliwatuma waende pale. Wana jambo lao kama sisi hapa leo tuna jambo letu. Sema insha Allah. Sema tena insha Allah. Walipofika wakaanza kufanya visa vyao, wanawatamani wageni ambao kwamba waliofika pasina kujua wale wageni ni wakina nani. Bi Allah Lot anawaambia wageni wake, jamani, ondokeni, kijiji changu hiki nakijua mwenyewe bwana. Hawa watu wana tabia mbaya, wana tabia chafu, wasije wakawavamia, ondokeni, wasije wakaleta tabu, wakaleta madhila, ni bora muondoke tu, msichukue muda, muondoke. Subhanallah. Wale wageni wanasema, bwana, sisi Lut tumekuja kwa ajili yako, na sisi tunahitaji tusikie wewe unataka nini, unatakaje wewe kutokana na yale ambayo kwamba yanaendelea kufanzika katika mji wako. Anasema, lau kama ningekuwa na uwezo hawa watu wote ningewapa adhabu mimi kutokana na yale ambayo kwamba wanayafanya, kwa sababu nishasema, lakini nimechoka kusema, hawataki kunisikiliza. Kadri ninavyozidi kuambia waachane na hizo habari, ndio kwanza wanazidi kuzifanya. Inna lillahi. Yale maneno aliposemwa, Jibril anawaambia Lot alayhi salatu wasalam, anawaambia chukua watu ambao kwamba waliokuamini katika wale wanaokusikiliza, alafu kisha ondoka nao. Hawa watu waliobaki ambao hawakuamini wanaendelea kufanya machafu, tuachie sisi, tuachie sisi, tutashughulikia. Anasema mtawaweza hawa watu wako wengi, mtawaweza. Anasema hiyo kazi niachie mimi. Jibril ndo anazungumza haya maneno. Mwamba miambani huyo mwenye mbao 600, subhanallah, akizikunjua hizo habari zake ni nzito. Dhi quwwatin inda dhil arshi makin, alikuwa na nguvu. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alimpa nguvu. Tambua kwamba huyu ndio kiongozi wa malaika wote. Sasa hebu jiulize, ni kiongozi wa malaika wote. Subhanallah. Angalia malakul maut na umwamba aliyokuwa nao, anatoa roho za watu, lakini ana kiongozi wake hapa anaitwa Jibril. Huyu ndio Jibril ambaye yeye ndio alikuwa analeta wahai kwa Mtume Muhammad. Akikunjua mbawa zake tayari yuko duniani, akikunjua mbawa zake tayari yuko mbinguni. Huyu alikuwa anaifanya kazi, anaenda rudi na kuchoka huyo, tangu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipompa kazi ya kupeleka message kwa Rasulullah. Maana hiyo Qur'ani ambayo wewe unaisoma siku ya leo, hiyo Qur'ani ambayo sisi tunajivunia nayo, yeye ndo alikuwa anaiteremsha. Subhanallah, Qur'ani ilikuwa inateremka, yeye ndo alikuwa anaichukua anaiwasilisha, aya zinateremka zinashuka. Subhanallah, mtume anazipokea zile aya yote ambayo kwamba alikuwa anafanyika, yeye ndo alikuwa mjumbe. Wallahi wa billah, wallahi ni msiba mkubwa. Siku mtume alipokuwa anakufa, wallahi Jibril aligoma kushuka, akasema mimi sina mpango wa kushuka. Walishuka malaika wote kwa ajili ya kuweza kuhudhuria katika msiba wa Rasulullah, lakini Jibril hakushuka. Wallahi wa billah, anasema hapana, mimi naanzaje kushuka kwa sahibu wangu leo anaondoka katika ulimwengu? Mapenzi niliyokuwa nayo kwake na zile message nilizokuwa nampelekea, nitampelekea nani? Hali ya kuwa Mwenyezi Mungu alinichagua kwake, naanzaje kushuka mimi na maumivu ambayo kwamba niliokuwa nayo? Naanzaje kushuka na namna ambavyo anavyoumia? Subhanallah, kipenzi changu leo anaondoka, naanzaje kushuka mimi? Wallahi alikuwa na huzuni, alishindwa kushuka kuja kuhudhuria katika msiba wa Rasulullah kutokana na mapenzi ambayo kwamba aliyokuwa nayo. Tazama, mtume yeye ameumbwa, ameletwa katika dunia, na yeye ndo alikuwa sahibu wake, na Mwenyezi Mungu yeye ndo alikuwa akimtuma akimpeleka. Hakupatapo Jibril kutumwa kwa mtu yeyote isipokuwa kwa Muhammad Rasulullah. Muhammad ambaye leo tunamzungumzia ya kwamba kuna baadhi ya watu hawampendi, wanasema watu kwa nini wanamshobokea huyo Muhammad na aliyakuwa yeye ni kiumbe, ni binadamu kama sisi? Kwa nini watu wampende Muhammad? Kwa nini watu wamfuate Muhammad? Ni mwanamume kama sisi, leo wanamfuata Muhammad. Inna lillahi. Wallahi watu hawajajua thamani ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.